Ni picha ya kutamausha ya kutolewa gari hili kwenye maji. Hii ikiwa ni wiki kadha baada ya mkasa kama huu kuripotiwa ambapo mama na bintie waliangamia. Si bayana kama ilikuwa ajali au namna ya kujitoa uhai, kwani baada ya kununua tiketi katika kivukio hiki cha feri, John Mutinda anadaiwa aliendesha gari lake kwa kasi na kutumbukia. Kwa familia ni majonzi, kwani ndiye waliyemtegemea nyumbani, huku akiwacha nyuma wanawe watatu wakiwemo pacha wa miaka 5.
Habari hizi tumezipata leo asubuhi. Aliondoka kwake asubuhi na mapema, na akamwambia mke wake anaondoka, anaitwa, na ndiposa alipoondoka bibi yake kumfuata akakuta ameondoka na gari, na baadaye kidogo ndio akapata habari hizi.
Sisi kama serikali tunasikitika sana kwamba tena maisha mengine yamepotea, na maisha Mkenya mmoja ni muhimu sana.
What we are still looking at is why did he, first of all, violate all the rules? He didn't want to pay. He didn't come to the toll booth to pay. So the guard was there to guide him to go back and pay. But before the guard reaches, he moved further. He moved away from the main holding bay for vehicles.
Kulingana na familia, yadaiwa huenda alikuwa mgonjwa, kwani anadai aliitwa na babake mwendazake wapatane Mombasa, na walipojaribu kumkataza alikataa.
Tujaribu kuangalia wenzetu nyakati ambazo kuna mtu ambaye anaonyesha dalili ambazo sio sawa, ambazo kweli inaonyesha kwamba labda kuna matatizo ya kimawazo, ya kiakili, tuweze kupiga ripoti kwa vituo, vitengo vifaavyo, ili kwamba hatua ya haraka iweze kuchukuliwa. Huende ikawa huyu ndugu yetu ambaye sasa ametambuliwa kama Bwana Mutinda, labda kama hatua ya dharura ingechukuliwa mapema, labda maisha yake ingeokolewa.
Tukio hili sasa linapelekea vifo vya watu katika kivukio cha Likoni kufikia 6. Mwili wa mwendazake unahifadhiwa katika hospitali ya Coast General, huku zoezi la upasuaji wa maiti ukitarajiwa kufanywa hivi karibuni. Shukri Wachu, K24, Wikendi.